Yeye ziara yake ya kwanza ameona inabidi nianzie kwenye management ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi pale, ili tuzungumze ya kwamba ni jambo gani ambalo linaendelea. Na katika ziara yake hiyo akakumbuka au akakutana sasa na ya kwamba kupitia mamlaka hii ya maji safi na usafi wa mazingira inadai takriban bilioni 2.1 kwa taasisi za serikali, za umma na zile za binafsi. Na amewaambia kabisa ya kwamba hizo fedha inabidi zilipwe, na msipolipa mtakutana na rungu la sheria. Si ndio hivyo? Ndio hivyo.
Nitoe agizo kwa taasisi zote, hiyo ya serikali, hiyo ya mashirika, hiyo ya mtu binafsi, na nataka wanisikie. Mamlaka hii haiwezi kujiendesha kama watu wanatumia maji bila kulipa. Kwa hiyo wale wote wale ambao wanadaiwa na gharama yake imefika 2.1 B, ndani ya mwezi mmoja wao wamelipa hizo fedha. Hata kama ni mimi mkuu wa mkoa mnanidai kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, kaimu rasi yuko hapa, mpelekeni bili alipe maji. Haiwezekani ukaona uzuri tunafungua bomba unatumia maji haya, maji yana wenyewe, wenyewe ndio nyie ambao mnayasimamia. Kwa hiyo sasa wapelekee bwana barua na waambie hili ni agizo la mkuu wa mkoa. Wapelekee barua ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo walipe bili za maji.
BT Busy Traffic.